Kwa bilioni 900 ziko kwa ajili ya sisi vijana, kwa ajili ya kushiriki kwenye tenda za serikali. Sasa watu wengi huwa wanachanganya, wanafikiri tunavyosema hizi bilioni 900 zipo kwa ajili ya vijana, basi wanapewa labda kwa njia ya mikopo au nini. Hapana, hizi ni kazi, na kazi hizi ni kazi zinazotolewa na taasisi zote za serikali kwa ajili ya vijana. Sasa tunazipataje? Tushaona okay, tuna bilioni 900, tunazipataje? Sheria imetoa upendeleo kama nilivyowaambia kwa makundi. Kwa hiyo vijana sisi tunatakiwa kutengeneza makundi au vikundi. Na hivi vikundi ni vikundi ambavyo vinakuwa na watu wanaoanzia 5 hadi 20. Hivi vikundi vinasajiliwa, vinatakiwa kusajiliwa katika halmashauri zetu. Kwa hiyo hapa tulipo hapa Arusha, hizi halmashauri zetu zilizopo hapa zinasajili hivi vikundi. Na unakuwaje mwanachama wa kikundi? Sasa sisi ni vijana, si ndio? Tunabidi twende tukajisajili kule. Tukienda halmashauri tunapata maelezo zaidi, lakini ili ujisajili kwanza unabidi uwe na kitambulisho cha NIDA. Hata kama una kitambulisho cha NIDA utakuwa na ile namba ya NIDA. Utapata barua kutoka serikali za mitaa kukutambulisha kwamba huyu ni kijana yuko hapa. Lakini of course kutakuwa na uhitaji wa cheti cha kuzaliwa, kwa sababu kama tunavyojua kijana ni mtu mwenye umri wa miaka 18 hadi 35. Kwa hiyo kile cheti kitakuwa kina prove kwamba kweli huyu ni kijana. Sawa, tunatafuta sasa wenzetu ambao tutatengeza nao kundi. Kwa hiyo tunatafuta wenzetu ambao tutakuwa 5 hadi 20. Tutatengeneza katiba ya kikundi chetu kuelezea uongozi mzima inakuwaje, mnakiendeshaje kikundi. Tutatengeneza profile ya kikundi kwamba hiki kikundi kinafanya nini. Sasa hiyo shughuli ambayo kikundi kinabidi kifanye, kinabidi kihakikishe hiyo shughuli ni shughuli au biashara ambayo serikali inaweza ikanunua. Tunajua vijana tunafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, si ndio jamani? Kama dada yetu Faraja hapa ametuelezea kuhusu kutengeneza biashara mbalimbali, ubunifu na nini. Lakini kuna ubunifu mwingine au biashara nyingine sio rahisi kwa serikali kununua. Mfano mimi naweza nikawa na biashara yangu natengeneza mafuta ya kupaka. Sasa mafuta ya kupaka ni kitu kizuri kinaniingizia kipato, lakini inaweza isiwe shughuli ambayo serikali inanunua. Hatusemi muache kufanya hivyo, lakini mnaweza mkatafuta sasa ni biashara gani labda naweza tukaifungua ambayo serikali itanunua. Mfano naweza nikawa na stationery, nauza stationery. Taasisi za serikali zinahitaji stationery. Labda usafi, kusafisha mabarabara, tunaona TANROADS, TARURA wanatengeneza mabarabara, wanahitaji saa nyingine usafi wa barabara, au wanapofanya shughuli hizo za ujenzi wanahitaji maeneo wanayojenga wayasafishe, labda wang'oe visiki. Kwa hiyo sisi tunakuwa na kikundi ambacho kazi yetu sisi ni kufanya tu usafi. Kwa hiyo ni biashara kama hizo, sio lazima iwe kitu ambacho kiko complicated sana. Kwa hiyo sasa kwenye profile yetu tutaelezea kwamba tunafanya kitu hicho na kweli tunahakikisha kwamba hicho kitu serikali inaweza ikafanya nini? Ikanunua. Sasa tunaenda halmashauri kule, tutakutana na wale maafisa jamii watavirejista vikundi vyetu. Wakishavirejista sasa wale, sheria hii ya ununuzi inawaelekeza kwamba ni lazima walete majina ya hivyo vikundi PPRA. Sasa sisi hapo ndo tunaingia. Sisi tunasimamia taasisi zote kwenye hii michakato ya ununuzi. Kwa hiyo wakivileta vile vikundi kwetu sisi sasa, na sisi sheria imetulazimisha au imetuelekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa na orodha ya hivi vikundi. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi pale vya vijana, vikundi vya wanawake, vikundi vya wazee, vikundi vya watu wenye ulemavu, tunaviweka kwenye orodha yetu. Na ile orodha ile ndio inayotumika sasa na taasisi zote za serikali kuhakikisha kwamba wakiwa wana kazi hizo walizozitenga 30% wanaotakiwa kutenga, wakiwa wanataka kuitoa kazi sasa kwa hivi vikundi, ni wataiangalia hiyo orodha. Hawatatoa kazi kwa kikundi chochote ambacho hakiko kwenye ile orodha ambayo tunao sisi PPRA. Lakini kuna faida nyingi pia ya vikundi hivi kuja kuorodheshwa kwetu, kwa sababu kama tunavyojua au kama tulikuwa tujui, ununuzi wa umma sasa hivi hakuna taasisi yoyote inayofanya hiyo michakato nje ya mfumo wa ununuzi wa umma unaitwa TANEPS, mfumo wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ili sasa mtu yoyote ikiwepo vikundi kama vya vijana hivi waweze sasa kuona hizo fursa sasa za taasisi zinazotangazwa kwa ajili ya vikundi labda za kazi hizo nilizozitaja hapo, ni lazima uwe ndani ya ule mfumo, ni lazima usajiliwe kwenye ule mfumo. Kwa hiyo ile list inapokuja kwetu sisi tunairegister, tunatengeneza orodha, tunaiweka kwenye database yetu.
Sisi tunasaidia vile vikundi sasa kuviingiza kwenye ule mfumo wa TANEPS. Ukishaingizwa kwenye huo mfumo sasa inakuwa rahisi kupata hizo fursa mbalimbali za zabuni, kwa sababu utaingizwa kule kutokana na biashara au shughuli unaofanya. Kwa mfano kama wewe unafanya kazi za usafi, utakuwa unaweza sasa kuona fursa mbalimbali zinazotangazwa na taasisi mbalimbali za serikali za usafi. Na saizi mfumo unakuwa mrahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza tu kama umekaa hapo ulipokaa, una simu yako ya kiganjani, basi unaziona tu zile fursa zinakuja. Sasa unakuwa uamuzi wako wewe kuingia kuomba hizo fursa au kuacha. Lakini fursa zote sasa utaziona ukiwa umekaa hapo hapo, tofauti na zamani lazima uende kwenye hiyo taasisi upeleke makabrasha na nini. Kwa hiyo tunaona jamani, hii ni opportunity kubwa sana kwa vijana. Unaona ni upendeleo maalum, kwa sababu huu upendeleo sasa unatolewa kimkoa, upendeleo wa vikundi. Mfano tu kwa Arusha kuna taasisi nyingi sana za serikali. Huu ni mji wa kimataifa, kuna mikutano hapa, hata taasisi za serikali mbalimbali zinakuja zinafanya mikutano hapa. Unaona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba fursa hizi zipo. Alafu sasa hizi fursa zinashindanishwa, yani vikundi vitakavyoshindanishwa kwa taasisi zilizopo Arusha ni vikundi vilivyopo Arusha tu. Yaani haviwezi kuwa vikundi vilivyotoka Kilimanjaro. Kwa hiyo taasisi zote hizi za serikali zilizopo hapa Arusha zikitenga hiyo 30% ya makundi, hiyo 30% ni vikundi vinavyoshiriki ni vikundi vilivyopo Arusha tu. Kwa na vitashindanishwa kama vikundi, havishindanishwi labda na makampuni. Maana kuna wengine, vijana wengine au watu wengine wanafikiri hizo tenda zinazotangazwa kwenye huko kwenye taasisi za serikali labda zina wenyewe, umeona eh? Sasa hivi ni vikundi tu ndio vitapambanishwa. Na wengine wanaweza kuwa na mashaka, jamani, tumesikia kwamba tukifanya kazi na serikali kwenye hizi tenda za serikali tunachelewa kulipwa na nini, vitu kama hivyo. Bado upendeleo upo, sheria bado imetambua vijana ambao ndo kwanza wanaanza kuinuka kiuchumi, imeelekeza wazi kwamba vijana hawa au haya makundi yakifanya kazi na serikali ndani ya siku 28 baada ya kukamilisha ile kazi kikamilifu watalipwa hela zao bila usumbufu. Jamani, eti mama atupe nini tena mama yetu Samia vijana? Si ndio fursa zenyewe ndio hizi hizi? Kwa hiyo haihitaji kuwa kusema labda nahitaji kuwa na experience kubwa sana wala nini. Ni kuunda tu hivi vikundi. Manake tunazielekeza hizi taasisi za serikali, jamani, tengeni 30% kwa ajili ya hivi vikundi. Lakini kweli nyingine zinatenga, lakini hamna vikundi, especially vijana. Tumeshapita mikoa mbalimbali, wanaeleza hizi taasisi vikundi havipatikani. Na vikundi ambavyo vinaonekana vina changamoto sana ni vikundi vya vijana. Kwa hiyo jamani, mimi nawatia moyo kwamba tutengeneze basi hivi vikundi ili hizo 30% zikitengwa, hizo bilioni 900 za vijana zikitengwa, taasisi zile zisiwe na visingizio kwamba jamani vikundi havipo, vikundi viwepo. Si ndio jamani? Haya, asante.
Makofi mengi sana kwa dada Mary. Ameelezea kwa mapana yake PPRA ni nini, lakini vivyo hivyo hii bilioni 900 ni kwa nini ni ya kijana, lakini pia vile vile ameeleza kwamba ni takwa la kisheria, si ndio, ambayo imetaka hiyo fedha iwepo iwafikie vijana na vijana waombe, namna ya vijana kuomba. Lakini naamini kwenye maelezo yote haya lazima tu kutakuwa na swali kutoka kwa vijana wenzangu ambao wamesikia uwasilishaji wa dada Mary kutoka PPRA. Sasa kwa yule ambaye ana swali, tafadhali mimi napita kwa ajili yake, aulize hapa, na Aisha kutoka PPRA atajibu hilo swali kutokana na maelezo ambayo ameyatoa Mary. Kijana mwenye swali, lazima tu kaskazini tena bila swali haiwezekani. Fiesta 2022. Nimekutana na dada amekula overall azia ni arifu ni aje.
Salama.
Ehe, weka maneno.
Fiesta 2022.
Weka maneno.
Kwa majina naitwa Ann Kamgisha, ni carpenter, fundi furniture. Swali langu ni dogo tu kwenye age limit. Wamesema age limit 18 to 35. What about wale ambao tupo maybe I'm 37, so I feel like I'm still a young woman, like a lady or something. I deserve that opportunity.
Though I'm 37. So mnaweza mka adjust age somehow? Thank you.
Yaani kwanza una mwili mzuri. 37. Makofi mengi sana kwake. Kuna mtu ukimsimamisha akisema 37 hapa. Hey. Hey. Twende tujibu kwanza hili swali.
Asante. Umesema una miaka 37. Unaona hizi fursa tunaongelea vijana wa miaka 18 mpaka 35, unajiona huko nje. Hapana. Kuwa na miaka 37 unaweza ukawa kwenye kikundi. Tunavyosema kikundi, tunakuwa na watu wa age mbalimbali ndani ya kikundi. Kwa hiyo kikundi chenu kinaweza ikawa na mchanganyiko wa watu ambao wameshapita miaka 35 na wale ambao ni below 35. Kwa hiyo tunataka 70% ya wanakikundi wawe ni lile kundi husika. Kwa hiyo kundi la wanawake tuta expect 70% wawe wanawake, 30% inayobaki wanaweza wakawa wababa, wanaume wengine. Kwa hiyo kama wewe unaweza ukawa kwenye kikundi cha vijana ambako 70% ya kikundi chenu watakuwa ni vijana wenye miaka 18 mpaka 35, na nyie ambao mko above 35 mnaweza mkawa ile 30%. Asante. Ali.
Haya, brother hapa ana swali, tafadhali
Asante. Fiesta 2022.
weka maneno.
Asante. Na maswali mawili. Jambo la kwanza, kwenye hivyo vikundi kama inahitaji labda kusajili kwanza BRELA ndio ujisajili au tu ni kwenda tu pale halmashauri unaandika majina yenu basi. Hilo la kwanza. Jambo la pili, inahitaji muwe watano, lazima muwe watano. Tukiwa watatu, tukiwa wanne haiwezekani.
Haya, Aisha kwako. Baada ya Aisha kujibu nitaruhusu maswali mengine mawili ya mwisho. Aisha, jibu hilo kwanza.
Hakuna haja ya kwenda kujisajili BRELA. Usajili wa vikundi tu unatosha. Ukienda halmashauri ukisema tunataka kusajili kikundi aidha cha vijana, wanawake, wazee au watu wenye ulemavu, inatosha kupata namba ya usajili wa kikundi na cheti cha usajili wa kikundi kinatosha. Huhitaji kwenda BRELA kwa sababu husajili kampuni. Kwa usajili wa kikundi tu unakutosha kuwa na sifa kupata fursa hizi. Sheria ya vikundi inatambua vikundi kuwa watu watano mpaka watu 20 na kuendelea. Hiyo ni sheria ya nchi. Kwa hiyo hakuna kikundi cha watu wawili, watatu, wanne, hapana. Kwa hiyo ili uwe kikundi na kikundi chenye sifa lazima uwe ni watu watano kuendelea. Kwa hiyo mkiwa wawili hamta qualify kama kikundi. Mkawa mnaomba tenda za kama kikundi na tenda za kampuni, kwa sababu kuna tenda kwa ajili ya makampuni na kuna tenda kwa ajili ya vikundi. Kwa kama formation ya kampuni yenu ina suit vijana, inawatosha kwenda kuunda yani kusajili kikundi, mkapata TIN namba ya kikundi, mkawa mnapiga fursa za pande zote mbili. Ali, kwako.
Haya, brother pale na yeye ana swali, tafadhali.
Asante sana kwa majina, naitwa Baltazari. Mimi nilikuwa nina swali. Tunafahamu katika mahali ambapo kuna fursa kunakuwa na kona kona nyingi na tumekuwa tukishuhudia. Sasa swali langu kwa nyie kama PPRA, mifumo yenu iko vipi katika kuhakikisha fursa hizi zinawafikia wale walengwa waliofuata vigezo na masharti, na sio kwamba tunasajiliwa afu mwisho wa siku wanachukua tenda watu juu kwa juu? Asante sana.
Haya, wakati Aisha anajibu hilo, swali moja la mwisho. Haya, swali moja la mwisho, mkono wa kwanza huu hapa. Jibu hilo kwanza Aisha.
Okay, asante, una swali zuri sana. Najua vijana wengi tunakuwa tuna wasiwasi kwamba itakuwa kweli rahisi kama tunavyozungumza. Hizi tenda zimetengwa kwa ajili yetu, kwamba za vijana zipo, za wanawake zipo, na huu ni upendeleo ambao upo kisheria.
Hivi alianza kunyosha nani?
Kwa hiyo hakuna mwingine anaweza akaja akaipata ile tenda ambayo sio ya kwake, yani aje kampuni ambayo sio kijana au kikundi ambacho sio cha vijana au wanawake. Ili kuhakikisha hilo, PPRA tuna mfumo wetu wa ununuzi wa umma. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika online na ni wazi kabisa. Sisi kama maadministrator tunaona kile wanachokifanya, taasisi nunuzi nao wanakiona. Kwa hiyo mfumo uko wazi, hakuna mtu ambaye anaweza akampendelea mwingine bila kujulikana anafanya hivyo, na akifanya hivyo ni kinyume cha sheria na atachukuliwa hatua. Kwa hiyo tuna mfumo ambao uko wazi. Pia tuna sheria yetu inatoa room ya kutoa malalamiko. Kama umeona amependelewa fulani kikundi kingine na wewe una sifa, una room ya kuweza kulalamika, ukasikilizwa na ukatatuliwa. Kwa hiyo mfumo uko wazi, rafiki, fair kwa wote kabisa.
Haya, swali la mwisho kwa brother pale, karibu.
Asante, nijitambulishe tena, Thomas Emmanuel, nina swali moja. Je, kwa kikundi kimoja Tunaruhusiwa kutoa huduma ama product zaidi ya moja? Asante.
Swali zuri. Kikundi kimoja kinaweza kikatoa huduma hata 20. Ni uwezo wenu tu wa kuweza kuifanya hiyo huduma vizuri. Kwa kama mna uwezo wa kufanya kazi 20, 30, ni nyie tu mnaruhusiwa kuwa na kazi nyingi kadri mnazoweza kuzitekeleza. Msichukue kazi nyingi afu hamwezi kuzitekeleza, hapana. Kwa hiyo unaweza ukasajili shughuli hata 20, 30 kwenye mfumo na ukapata fursa au matangazo ya kazi zote hizo. Ali,
Haya, naamini tumekata kiu ya vijana wenzetu ambao wametaka kufahamu zaidi kuhusiana na PPRA, lakini hakuna kitu kizuri pia kwa sababu sasa hivi dijitali imeturahisishia vitu vingi sana. PPRA pia wanapatikana kwenye digital platform kuanzia Instagram @PPRA_Tanzania. Kila kijana hapa najua ana smartphone, anaweza akawa join kwenye Instagram, Facebook, Twitter ama kwenye website yao kufahamu mengi zaidi kuhusiana na PPRA na bilioni 900 na nje ya bilioni 900 pia. Kuna ile hamu ya kuongeza tu maarifa, yaani kwenye kutafuta taarifa, yani unataka tu kuongeza tu maarifa kwamba PPRA wana nini na nini na nini na nini.